Twahara na maji. Kabla ya karne 14 zilizopita, Mtume rehma na amani zimshukie yeye alipokuwa akijenga dola yake changa. Hapa hapa katika mji huu wa Madina, pamoja na kuwa alikuwa akijenga na kukita misingi ya dola hii, alikuwa akikita mizizi na misingi ya imani katika nyoyo za maswahaba. Na ilikuwa twahara ni moja kati ya misingi hiyo muhimu, kwani kwa twahara hiyo zinajengeka juu yake ibada nyingi, na twahara katika lugha ya Kiarabu inamaanisha usafi na kujiepusha na uchafu. Lakini twahara hii inatambulika katika Uislamu kuwa ni kitendo cha kuondosha hadathi na kuondoa najisi, pia kuutwaharisha moyo kutokana na shirki na maasia. Ama kwa istilahi ya kuita twahara kimaana, inalenga na kigawanyo cha kwanza na ambacho ndio muhimu zaidi katika vigawanyo viwili vya twahara. Na kulingana na kigawanyo cha pili katika twahara ya kihisia ambayo inahisika na kuiepusha mwili kutokana na hadathi na pia najisi. Na ili kutwaharisha mwili hapana budi kuepusha na hadathi na uchafu. Na hadathi ni kile kinachoupata mwili ikawa ni sababu ya kumzuia Muislamu kutekeleza ibada ambazo sharti yake ni twahara, kama vile swala na kufanya tawafu na mengineo. Nayo hadathi hii inagawanyika sehemu mbili, hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni kile kinachotoka moja kati ya njia mbili, iwe ni mkojo au choo. Na wamekubaliana wanachuoni wote ya kwamba kutoharika kwa hadathi hii ni kupitia kutawadha ambako Mwenyezi Mungu amebainisha wazi ndani ya Qur'ani pale aliposema: enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Al-Maida aya ya 6, ambapo inahusiana na hadathi kubwa na janaba linalopata mwili wote. Na hutwarika hadathi hii kwa kuoga ambako amebainisha Mwenyezi Mungu pale aliposema,
وإن كنتم جنبا فاطهروا
na mkiwa na janaba basi ogeni. Ama kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya tohara kinahusiana na kuepusha mwili na uchafu, na utohara wake unapatikana kwa kuiondoa najisi hiyo kutoka katika mwili na nguo na mahali, kwani Mwenyezi Mungu amesema,
وثيابك فطهر.
na nguo zako zisafishe. Al-Mudaththir aya ya 4. Na katika hadathi amesema Mtume rehema na amani zimshukie yeye, atakapokuja mmoja wenu msikitini na angalia akiona katika viatu vyake najisi au uchafu, na afute kisha aswali navyo. Na katika kusafisha najisi hapana budi kutumia maji ambayo kwa utendakazi wake yanagawanyika sehemu mbili. Kigawanyo cha kwanza, maji tohara, nayo ni yale maji ambayo najisi haikubadilisha rangi yake au tamu yake au harufu yake, na inawezekana yakawa yamebakia katika sifa yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyaumba. Ni sawa yawe maji hayo yameshuka kutoka mbinguni kama mvua, barafu na umande, au yawe yanapita ardhini kama maji ya bahari na mito na maji ya chemichemi na visima. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka,
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
na tunateremsha kutoka mbinguni maji safi. Al-Furqan aya 48. Na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kuhusu maji ya bahari, ni twahara maji yake na ni halali maiti yake. Na maji twahara yanaweza kuwa yametumika kama yale yanayodondoka kutoka kwa viungo vya anayetawadha au mwenye kuoga. Na maji tohara yatakapochanganyika na kitu tohara kama majani ya mti au mchanga au kitu, ikiwa haitaathiri sana maji hayo, basi haidhuru. Lakini maji yakibadilika kwa kitu kitakachoathiri na kuigeuza kitu chengine kama chai au juice na vinginevyo, basi haifai kujitwaharisha nayo, kwani katika hali hii huwa hayaitwi maji. Vile vile maji yanaweza kuwa tohara hata kama yamechanganyika na najisi, ikiwa najisi hiyo itakuwa kidogo kiasi ya kuwa haitabadilisha sifa maji hayo. Na huyu hapa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, amesema kuhusu kisima cha Budhaa ambacho kilikuwa kikifikiwa na uchafu, hakika maji ni tohara, hayanajisiki kwa kitu chochote. Ama kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya maji ni maji najisi, nayo ni yale yaliyoingiliwa na najisi kama mkojo au maiti, na ikabadilisha moja kati ya sifa zake tatu: harufu yake, tamu yake, rangi yake. Basi maji haya hayatafaa kuyatumia, kwani ni najisi kwa makubaliano wanachuoni wote. Na ikiwa atakuwa na shaka mwanadamu katika kunajisika kwa maji yaliyokuwa asili yake tohara, basi itategemea asili na atatambua maji hayo kuwa tohara. Na pia ikiwa atakuwa na shaka katika kitu ambacho asili yake ni najisi, basi itategemea asili yake na kitakuwa najisi vile vile.